Nikisema hii ngoma haiendi na haiendi kweli, usianze kusema kwa jina la Yesu na ishindwe, itaenda wewe. Ndio maana kuna siku moja hapa nilimwambia binti moja, nikamwambia kuna jambo hili lilikuwa nataka kwenda kutokea hivi na hivi na hivi. Akaanza shindwa, haitatokea. Nikamwambia kama mnakumbuka, nikamwambia mimi si ndio nimeona. Wewe unaanza shindwa shindwa. Na watu wanapojua shindwa shindwa kwa jina la Yesu, shindwa shindwa. Lakini bado ni mpaka yule aliyoona, alafu Mungu amwambia kwamba tuliza bali. Na kuna mwingine huwa na kasumba hii ya kwamba kwa sababu nabii ameona halitatokea. Anaweza akaona kukupa taarifa na likatokea. Kama ameonyeshwa ya kwamba linakwenda kutokea hili linatokea. Na kama ameonyesha kwamba hili nimewaonyesha chanzo chake ni hiki, lakini mkikomeshe ili sitokee, halitokei. Na bahati nzuri na huyu binti nikampa vidonge vyake, nikamwambia mambo yake ni hivi na hivi na hivi na hivi. Kweli ndiyo maana ni mgeni, ameleta ndugu yake, mama yake mzazi, na nikamwambia mama anakwenda kutokewa aina hili na hili, mtazika, itatokea hiki na hiki, mule ndani kuna hiki na hiki. Huyu binti katika hayo alikuwa anaokata tamaa, ila unaona hapana, nilivyoelezwa ndivyo ilivyotokea, ndivyo nilivyoona. Kumbe hapa nami nikang'ang'ane na mtumishi wa Mungu mpaka kieleweke. Kuna kijana moja alikuja hapa, mke wake, nikaonyeshwa mume wake ana miaka 7 hajanyanyuka kitandani. Tuanzie hapa. Unaona? Miaka 7 haujanyanyuka, 7 au miwili? Miwili. Miaka Miaka miwili haujanyanyuka kitandani.
Miwili.
Huyu baba yuko kitandani. Huyu mama amepata taarifa za maombi. Amekuja hapa kwa ibada. Alienda akafanya nilivyomwelekeza kwa mbama, kwa mume wake aliyougua miaka 2 pasipo kunyanyuka kitandani. Wewe jiulize, yawezekana huyu mama alikuwa hana kazi. Au una kazi?
Sina.
Huyu ndio alikuwa mchapakazi, ndiye akapambane arete chakula pale nyumbani. Ametoka hapa akaenda kufanya kama alivyoagizwa. Lakini wiki iliyofuata huyu baba tulisali naye. Aliyolala miaka mingapi? Agizo tu. Tazama hapa ilionyeshwa ya kwamba mama yule anaondoka. Hapa ikaonyeshwa hata kufa, bali atafanyeje? Unaona mambo ya Mungu yalivyo. Na hili likatokea, na hili likatokea. Aliolala miaka 2 leo yuko hapa amesimama. Hapo ndipo utakuja kuona ya kwamba Mungu akiamua kumvuna mwanadamu hakuna mtu atakayepinga. Na Mungu akiamua ya kwamba utaishi, utafanikiwa, hata wanadamu wangegaagaa miaka mingapi, lazima neno la mafanikio litanyanyuka tu. Sema amina kubwa kwa aliyokulinda.